Ama siku hizi mmeanza kucheat na Angie?
Sasa kucheat inatokea wapi, babe?
Exactly, mbona mmeanza kuongea mpaka mbona umeenda kumfungulia mlango wewe kitu ya kwanza?
Sasa Angie kuja lazima nikwambie.
Sasa uamke uende, unajua na kitu unaniboa nao ni kukaa tu hapa.
Okay, allow me to pass. I want to pass.
Pita huko. Mwenye alikufungulia mlango akufungulie tu.
Sawa.
Where are you for real? You are treating me like this.
Nimesema si umwambie aende.
Angie kaa iko hivyo, amka tu utoke uende tu.
Yeah, aende kwake.
Sawa.
Tabia ya kwenda akisema watu si poa.
Hata mimi nimekasirika by the way, ilikuwa hivyo.
Imagine anaenda akiambia watu story yangu alafu tena ako tu hapo. Hello guys, saseni, hope mko poa, niko best. Yeah, so guys, today nimekam na prank moja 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 moto. Leo nataka tu prank Angie B. Yeah, na kijana wenyu hapa, nataka tumprank leo. Anakuja by the way huku, nataka leo ni mprank. Guys, stay tuned till the end.
Yeah, so guys, tunataka kuprank Angie anakuja. So Trish atajifanya ni kama ajui anakuja. So the moment amefika hapa hivi, then aanze kumwongelesha vibaya and everything, tuone reaction yake itakuwa gani. So uko subscribers ngapi?
Niko 21, yeah.
21. So ambaye wa subscribe ufike ngapi?
Nifike 30K kabla December ijaisha.
30. Yeah, na mimi msubscribe nifike 100K before December ifike, si ndio? So wacha tungoje Angie hapa hivi, then tumfanyie a prank tuone itaenda vipi. So guys, stay tuned, msitoke, like hii video, achilia comment yako na tujue venye kunaenda, si ndio?
Yes.
Yeah, waambie subscribe.
Subscribe, subscribe. Moyo sio gabi. Guys.
Anakuja, so tunafaa tukae serious na kipande. So tunataka kufika hapa tu angushe bomb. So guys, stay tuned. Anapanda. Weka weka kitu weka kitu.
Weka ni hiyo.
Umefika.
Mwangalia.
Karibu.
Huyu nani?
Angie.
Mbona mnapangana leo anakuja?
Ha?
Mlikuwa mmepangana akuje?
Kwani mtaki?
Ah, si nimeuliza swali, mlikuwa mmepangana akuje?
So Levin, niko poa.
Sasa. Eh.
Mama, ni aje? Ah, unaendelea kuglow.
Ndio.
Hebu simama. Kumbe katoto ketu kamekuwa kakubwa.
Si ulikuwa umemwambia akuje? Kwani alikuwa anakuja leo?
Amekuwa mkubwa.
Ulikuwa unakuja kwani wewe?
Like?
Si ilikuwa nasema nimenisahau kukuambia.
Uliambia Levin unakuja?
Yes, nilikuwa nakuja. Sasa nilikupigia nikakwambia nakuja.
Mimi nilidhani tu utaongea, kumbe ulikuwa ukuje serious.
Aje sasa.
Hebu nisaidie remote.
Hebu sema tena ni mtoto amefikia kuwa.
Nisaidie remote. Nisaidie.
Hebu acha kwanza.
What? Hebu nasikia aje umekuwa baba?
Aki bebu na mimi najua bebu na nibo, bebu na nibo sasa.
Ah, kinabambika. Nabambika sana.
Mimi sikuwa nataka Angie akuje. Mimi ananibo.
Huko nataka mbona? Ha? Kwani kuna shida yote na Angie?
Yeah, na si ndio niko na shida na yeye na najua.
Eh, hiyo mtasolve nyinyi wenyewe.
Shida gani?
Ah. Unajua sasa shida Angie anajifanya hapa, anajifanya ni mtu mwenye hajui vitu anafanya, alafu anakuja kwangu hivyo hivyo tu kama kimoda na anajileta. Si unaona tu hata hajajali na anakuja. That's not fair.
Kwani nimefanya nini? Levi, what's going on here?
I don't know. Wewe nyinyi wasichana mnakuanga na mambo mengi, mimi nashindwa kuelewa. Shida ni gani?
Hakuna mambo mengi hapo.
Eh? Silete mlete kwanza kitu kula.
Nimletee kitu ya kukula. Hey. Yeye amekuja na nini? You're such a kind of boring. Hata mmeniharibia mood. I think hata nitaenda nilale. Nikuache na yeye hapa.
Fei, kwani nini mbaya?
Ah.
You can talk to me.
Sipendangi watu wanajifanya ma best friend, marafiki. Na mtu anaenda huku unampea story na kuambia kitu unaenda tu unasema. That's not good.
Like, I don't understand. What are you talking about?
Sasa naweza pata ni rafiki yangu amekuja.
Mko shida yote na Trish?
Imagine hakuna shida na yeye, tuko na yeye.
Thank you bro.
Mimi sipendi hivyo.
Sileta hapa tukule.
Ukule na nani? Siwezi letewa chakula yangu na mtu alafu niwekee mkule. Ona hawa. Eish.
Siupe basi Angie.
Nimpe afanyie nini?
Mpe hata samosa moja basi.
Ah, no babe, acha nikwambie mimi sipendingi pretender, sawa? No, I don't like that.
Sasa ni demu kama wewe mpe samosa moja.
Okay, can you go direct to the point? How have I pretended?
Eh, nilikwambia story unaenda unasema, nikikwambia story unakuja unaambia Levin.
Like which story?
Unasema huko nje.
Anakuja kuniambia aje?
Unaenda nasema huko nje, sasa naenda naambia mabeshte zake huko nje ati nilimwambia nikamwambia.
Okay, wait, wait a minute. Levi ako hapa, si ndio? Levi, nimeshakwambia story yoyote about Faith?
Mimi sijaenda nasikia kutoka kwake.
Ah, no.
Levin is here, okay? Si ndio?
Babe, mbona behave hivyo? Eh?
Nataka ni behave kama kila kitu iko sawa kwake, si ndio?
Unajua na behave vibaya.
Si behave vibaya na behave kukuwa mtrue. Ah. Mimi sipendi hivyo. Like nilikuambia kitu nikakwambia Angie toka hapa, nikakwambia Angie hiyo kitu nimekuambia peke yako. Lakini umeenda umeambia marafiki zako, una text simu naambiwa Angie alisema. Ukasema, sasa mbona uambie? Ungeniambia tu direct. Ah. Hiyo kitu inabo. Mbona useme? Kama ni rafiki yangu.
Imagine I've never spoken anything about you, for real.
Wewe ni rafiki yangu lakini umeenda kupeleka mdomo kila mahali. What is that? Hiyo ni rafiki ya nini?
Babe, mbona una behave weird leo?
So you are embarrassing me in front of your husband?
Mimi sikuembara, hakuna kitu na ona huyu anasema na mwembarasi.
Yeah, you are embarrassing me. Can't you see that?
Because hiyo ni kitu mademu mngeitana kando muongee, mimi kama siko. Sasa unaweza kuaccuseiana mbele yangu.
No, nilikuwa na si mmeongea naye mkasema mnakuja. Ama siku hizi mmeanza kucheat na Angie.
Sasa kucheat inatokea wapi babe?
Si exactly, mbona mmeanza kuongea mpaka mbona umeenda kumfungulia mlango wewe kitu ya kwanza?
Sasa nje kuja lazima nikwambie.
Mbona hii mlango ya pili hujaenda kufungua hiyo?
Sasa wewe nimesema eti maybe rafiki yako nikakuacha ndio ufungue.
No, mbona ungeniambia ndio fungulia Angie amefika? Mbona unaniona ah? Niyo ah.
Sasa nataka kusema na cheat na Angie.
Sijui whatever.
Ha?
Sijui nastahili kujua. Hata unaona hata bwanangu hayuko my side, nataka kumwambia venye umenifanyia.
Ah, mimi kitu there is a sense kwa side.
Lakini uko my side unatry kukua side ya Angie.
Mgeni sasa mgeni amekuja nafaa kumkaribisha vizuri.
Na nini? Na nini? Ah. No, Angie tu hata na wish tu
Why you causing all of these dramas for no good reason?
si cause any drama, si cause.
You are causing dramas. Why can't we speak as grown-ups? It's okay. Come on, taki kwako. Behave and well.
Yeah, get amuka tu uende tu hata mimi na no.
Ah, babe, please behave.
Ona huyu. Mimi
Behave. This is your friend, like kama sister yako bado.
haina shida, I know, but amke tu aende. Ile siku atajua kenye alifanya nilifanyia, atarudi aniambie.
Kwani alikufanyia nini? Why don't you be open?
Mbona ameenda akaenda akaambia stori zangu eti mara nilimwambia, mara nikamwambia.
Gani hizo? Gani hizo?
Ni siri zetu na Faith tunaongeanga na yeye. Wewe kuna siri zako unaongeanga na best zako boy. Hata si unaongeanga na Brighton. Mimi najua anything unaongeanga na Brighton. Wewe unajua.
Then ungekuja hapo ongea, ungengoja Angie peke yako muulize mbona unaenda kuongea nini nini.
Yeye anajua akiongea na Brighton kenye mnaongeanga. Ajui. Alafu anakuja akinishikashika. Mnanibo. Mbona Angie uende tu ambie watu Trisha alifanya hivi, Trisha akafanya hivyo. Si ungenyamaza na unajua tu like ama mnataka mkosa tukosana na Levi.
So you mean I've done wrong by coming into your house?
Ah.
Okay? But
Umefanya makosa kwanza kubwa kubwa duniani.
Babe, Angie tulia.
let me get out of your house then. You have peace.
Ah, hata mimi
No.
Tulia kwanza.
si nini? Mimi nitamsaidia kutoka.
Babe, behave.
Hey.
Hiyo ndio unafanya. This is your sister. Ha?
When you treat hivyo? Like a trash.
Amka tu uende.
Am I trash?
Angie tulia kwanza, you can solve this. Babe, shida iko wapi? Hmm? Shida iko? Shida iko wapi?
Hata najua na waste time yangu nilikuwa nimekaa na nyinyi hapa.
Huyu ni kama sister yako unataka kumfukuza nje. Utahitaji usaidizi kutoka kwake one day one time. Ndio nasema kama vitu zingine amekukosea, kama umekukosea, unasikia?
Nimesema aje kama uko side yake pia wewe niache mimi sijui ku hide anything, sijui ku hide anything.
Sikiza, kama sikiza wewe. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Kama amekukosea,
Amenikosea kwanza, makosa kwanza kubwa duniani, na nafail atoke kwangu na nisiwe muona, atoke tu aende. Wewe kama unasikia uko na haja sana like ya ku nini, mnaweza enda muongee huko.
hebu saidia simu kwanza hapa.
Achana na simu yangu.
Saidia kidogo na kupea.
Achana na simu yangu.
Sasa saidia simu.
So if I'm the cause of this disunity, I don't want to bring problems.
Sasa uamke uende, unajua na kitu unanibona nao ni kukaa tu hapa.
Okay, allow me to pass. I want to pass.
Pita huko. Mwenye alikufungulia mlango akufungulie tu.
Sawa.
Where are you for real? You are treating me like this.
Nimesema si umwambie aende.
Angie, kaa iko hivyo amka tu utoke uende.
Yeah, aende kwake.
Sawa.
Tabia ya kwenda akisema watu si poa.
Hata mimi nimekasirika by the way kama ilikuwa hivyo.
Imagine anaenda akiambia watu story yangu alafu tena ako tu hapo. Wewe toka tu uende.
Kuja kuja Angie. Angie come.
Sasa tu niende.
Come, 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 come.
Sasa tu niende. Hapana, yaani mnanifanyia hivyo.
Ni prank. Ni prank. Ni prank. Dele kamera.
Ni prank gani?
Ni prank kamera. Angie alikuwa ameanza kulia. Ndio akigusa mlango atoke nje kelele. Dele kamera huko pole. Lakini bebo ni mbaya. Bebo ni mbaya.
Wewe unaniprank, mimi nalianga.
Kibebo ni kabaya. Eh?
Mimi nalianga ukiniprank.
Okay.
Nalianga.
Let me cool my heart.
We? Eh?
Sorry.
My heart was almost running more than 72 times, guys.
Sure. Babe.
Eh? Ilikuwa serious.
Umekaa serious. Unajua Angie amelia hapo kama mchezo na amelia. So, Angie, tulikuwa tumepanga na Trish.
Maka toto anakula vizuri.